Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Huu ni mwendelezo wa taarifa ambazo tayari tulishakupatia awali kuhusiana na kifo cha mkali wa rap kutokea kwenye kiwanda cha muziki wa Bongo Flava, namzungumzia King Zilla ambaye taarifa za mapema sana zimetoka kuhusiana na kufariki kwake, lakini pia chanzo cha yeye kuweza kufariki dunia kimeweza kutajwa kwenye taarifa ya awali kabisa ambayo tuliweza kukusogezea ama tuliweza kukuletea kupitia Danny Dee TV. Mimi ni Johnny Martin Certified Hustler aka Real Boy Ever. Watu wengi sana wamekuwa shocked na taarifa hizi za msiba wa Godzilla. Even me nimeshtuka sana na ilikuwa ni ngumu sana kuweza kuamini, lakini siku zote unaambiwa kazi yake Mola huwa haina makosa. Tayari imeshatokea na hakuna namna yoyote ya kuweza kufanya wala hakuna mtu yoyote wa kuweza kumrejesha. Inawezekana ni mapema sana, lakini pia inawezekana sio mapema sana, kwa sababu yeye ndiye ambaye anaamua wakati gani afanye kitu gani. Wapo watu wengi sana ambao wameshtushwa na taarifa hii ama taarifa hizi, ni pamoja na masta wengine ambao wapo kwenye kiwanda cha muziki wa Bongo Flava ambao wameposti ama wameweka taarifa hizi kupitia kwenye peji zao tofauti tofauti, kwenye Twitter, wengine kwenye Instagram, kuonyesha the way ambavyo wameweza kuguswa na taarifa hizi. Wapo ambao wameshukuru baada ya kumalizana ama kuonekana waliwahi kuwa na tatizo na Godzilla, then baadaye walikuja wakamalizana, lakini sasa hivi walikuwa wako fresh. Kwa hiyo wameshukuru kwa hilo baada ya msiba huu ama baada ya jamaa kuweza kutangulia mbele za haki, lakini wengi sana wamekuwa shocked na taarifa hii. Mmojawapo ni kutoka kwenye kiwanda cha muziki wa Bongo Flava, Star Diamond Platnumz ni moja kati ya wasanii ambao wameshtushwa na taarifa hizi baada ya peji ya Wasafi kuposti kuhusiana na taarifa za msiba wa Godzilla. Diamond Platnumz ni moja kati ya watu ambao walipita kwenye peji ya Wasafi na wakakomenti. Jamaa aliandika tu what, as hajaamini ambacho alikuwa anakisoma ama kile ambacho alikuwa anakiona kwenye peji ya. Na baada ya Diamond Platnumz kuwa shocked na taarifa hiyo, alirejea kwenye ukurasa wake wa Instagram akaandika rest in paradise bro, alafu akiambatanisha pamoja na picha ya mtu mzima Godzilla. Ni taarifa ambayo imewashtua watu wengi sana, wasanii wengi sana, lakini pia watu kibao ambao walikuwa wanamfuatilia mkali huyu wa rap kutokea kwenye kiwanda cha muziki wa Bongo Flava. Mwenyewe alikuwa anajitaga Genius na vitu ambavyo alikuwa anavifanya. Kwenye moja kati ya interview alisema kwamba album yake ilikuwa iko tayari, na izungumzia ya 55 kwa maana ya 555 ilikuwa iko tayari na muda wote alikuwa aweze kuitoa, ama muda wote tulikuwa tunatarajia album kutoka kwa Godzilla, lakini nafikiri Mungu amepanga na ameenda nayo albamu yake. Inawezekana tukaja kuiona ikatoka ama isitoke pia, kwa sababu ambazo zinaweza zikawepo, lakini album kwa mujibu wa Godzilla kwenye moja kati ya interview aliwahi kuzungumza na akasema kwamba iko tayari, kwa hiyo ni anytime angeweza kuidrop kuja kitaani na watu wangeendelea kuenjoy mziki mzuri kutoka kwake. Siku chache sana zilizopita, kama siku 5 hivi, aliachia brand new single ambayo inajulikana kama Bando. Ndo alikuwa akizungumza vitu hivyo kwenye interview ambayo alikuwa akifanyiwa mtu mzima Godzilla. Ni ngumu sana kuweza kuamini, ila inanibidi tu niweze kuamini kwenye hichi ambacho kipo sasa hivi ama kwenye wakati huu ambao ndo tayari kimeshatokea. Tangulia mzee, na sisi ipo siku tutafuatia, kwa sababu njia yetu ni moja. RIP King Zilla, RIP Godzilla mkali wa rap. Baki na sisi kupitia Danny Dee TV kwa taarifa mbalimbali ambazo tutakuwa tunakupa kadri ambavyo zinazidi kutufikia hapa hapa. Subscribe na uwe mtu wa kwanza kabisa kuweza kufahamu mambo mengi sana ambayo yapo kwenye trend na vitu ambavyo vinaendelea. Mimi ni Johnny Martin Certified Hustler aka Real Boy Ever. Stay.